Katika kituo chetu cha Manyara serikali imetuletea kiasi cha shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki ambacho tayari umekwisha kiona. Hadi sasa tumeanza kutoa mafunzo katika fani zifuatazo: ushonaji, useremala, uchomeleaji, kilimo cha bustani yani horticulture, ufundi magari mechanics, uashi, ujasiriamali na stadi za maisha. Kituo hiki cha hapa mpaka sasa tumepokea jumla ya wanafunzi 215, ambapo kati yao wanafunzi 115 ni wa kiume na 100 ni wa kike. Kati ya hao wanafunzi 56 wanatarajia kuhitimu ndani ya wiki hii, ambapo wamekwisha timiza miezi 3 na wamepata tuzo iliyokusudiwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa tuna fani ya kilimo horticulture, tunatamani vijana wetu waweze kujifunza katika msimu wote wa mwaka. Kwa hiyo kwa eneo ambalo halmashauri limetupatia hapo jirani, tuna uhitaji wa kupata kisima cha maji kwa ajili ya umwagiliaji.
Natambua kuna vijana ambao mpo baina yenu hapa mlitamani mmalize elimu ya msingi, hamkumaliza. Kuna wengine walitamani wamalize elimu sekondari, hawakumaliza, aidha kwa mazingira magumu au aidha changamoto, wengine kupata mimba. Lakini Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametengeneza mazingira rafiki, ametengeneza mazingira mazuri kuhakikisha wale ambao wamekosa taaluma leo wanapata taaluma. Kwa hiyo vijana wenzangu ambao mmesomea mambo ya gereji, ifanye vizuri kazi yako ya gereji. Vijana wenzangu ambao nimeona pale mnasomea mambo ya ushonaji, nenda kajitume zaidi kuhakikisha kwamba unashona vizuri na kuweza kupata fursa mbalimbali. Serikali imetengeneza mazingira mazuri, vijana wenye ujuzi, na imeleta fursa kwa halmashauri kupitia mikopo ya asilimia 10. Leo vijana wamepata mamilioni ya fedha, na Mheshimiwa Rais ameanzisha wizara ya vijana kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Huyo ndio Daktari Rais Daktari Samia Suluhu. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo vijana wenzangu, hamna sababu ya kulalamika, na faraja ambayo iliyopo leo, ukiona VETA kuna baadhi ya kozi mnalipia, lakini hapa elimu bure. Yamezungumzwa changamoto ambazo mmezieleza, na mimi hapa baada ya ziara moja nitamwandikia Mheshimiwa Rais, lakini la pili nitaongea na waziri wa elimu kwamba nimekuja katika kituo chenu, kuna changamoto moja mbili, na naamini atawasaidia Mheshimiwa Mkenda. Lakini jambo la pili ambalo limeelezwa hapa kwamba pamoja na mengine yote kuna swala zima la kilimo, kwa maana ya kilimo cha bustani, ili watu waweze kupata ujuzi na waweze kufanya shughuli mbalimbali hapa. Mimi nimepata wasaa kuwa waziri wa maji, kwa hiyo nimwelekeze mtendaji RM mkoa yuko wapi huyu bwana, na mtu wa bonde yuko wapi? Kesho ilete timu hapa na ukabidhi kwa walimu wafanye tafiti, na sisi tutajipanga kuchimba kisima hapa.
Mimi niendelee kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu kundi hili ni kundi kubwa kwenye jamii na mafunzo wanayoyapata hapa ni dhahiri watokapo hapa wanaweza kukaa katika mfumo wa vikundi, na kwa kupitia maelekezo ambayo serikali imetoa kwa kupitia halmashauri zetu nchini, hususani halmashauri ambazo katika mapato yale ya ndani ya halmashauri ya asilimia 10, tunatambua kwamba makundi hayo yatakwenda kunufaika kwa namna ambavyo baada ya kupata mafunzo na wao kutengeneza vikundi vyao na kupata usajili, basi zile asilimia ambazo zitatolewa kwa vijana ambazo ni asilimia 4, kwa watu wenye mahitaji maalum asilimia 2 na akina mama asilimia 4, basi kundi hili litakwenda kunufaika na litakwenda kujikwamua kiuchumi kutokana na mafunzo ambayo watayapata hapa.
Majina naitwa Rebeka Jacobo, ni mwanafunzi wa Imposa elimu ya watu wazima kwenye fani ya ufundi wa kushona. Kwa kweli tunamshukuru Rais Samia kwa kutuletea mradi huu kwa vijana, umetusaidia sana, maana tulifika mahali hapa ilikuwa hatujui hata chochote. Sasa hivi tunaweza kushona nguo zote. Kwa kweli ni fursa nzuri ambayo ametuletea mama yetu Samia.